Na mtazamaji, huku ahadi za kila serikali inayoingia mamlakani kutafuta suluhu ya tatizo la ajira mara nyingi zikikosa kutimia, vijana wengi huumia zaidi baada ya kuhitimu kwa elimu ya juu.
Na kwa vijana kama hawa, ngoja ngoja ya ajira imeendelea kuwaumiza na sasa wametafuta njia mbadala kujipatia mapato.
Na Chrispine Otieno anaangazia namna vijana walivyogeukia mitandao kujichumia riziki.
Ni mtindo ambao kwa miaka na mikaka umekuwa ishara tosha ya kufana kwa wanaomaliza taasisi za elimu ya juu. Hata hivyo, kwa siku za hivi karibuni, kufuzu chuo kikuu au taasisi ya elimu ya juu imekuwa kitendawili kisicho na uteguzi. Ni hali iliyowasukuma vijana wengi kutafuta njia mbadala za kujikimu. Kila siku katika miji kadhaa nchini, hutakosa vijana barabarani wanaojichumia riziki kupitia mitandaoni. Katika kaunti ya Kisii, eneo la Kiogoro, Ogeto Enoch mwenye umri wa miaka 24 anatupeleka anapoishi. Hapa akiishi na vijana wengine watatu. Ogeto alifuzu na shahada ya filamu na ukosefu wa ajira ukimlazimu kutafuta njia mbadala kujikimu.
So sisi unaona kama sisi tuko hapa tunajaribu kustruggle a lot to make ends meet. So maybe kama gava ingetuangalia huko juu, tunaona sasa in the next 5 years tutakuwa desperate na maisha sana sana. So unaona aje na hii weather?
Kila siku akitoka nyumbani kwake, kijana huyu huingia barabarani na kushirikiana na wenzake kwa kazi inayowapa riziki.
Tumejaa kama graduate hapa nje, tuko wengi, like hakuna kazi. Ukipata msee, like everybody outside here, like unamuuliza, "Yo budo, umefanya aje?" "Niko na madegree, natafuta kazi, hakuna kazi."
Mimi nimesomea accounting, nilifanya Bachelor of Commerce, lakini ni specialize na accounting. Street photography tumeamua ku take advantage sababu sahii employment iko, jobs hatuna jobs. Personally niligraduate 2022, lakini hatujawahi pata kazi.
Katika jiji kuu la Nairobi, taswira pia si tofauti. Vijana hujimwaya barabarani kufanya shughuli za mitandao ya TikTok na kurekodi video zao. Kikundi hiki cha Team Blaze ni kikundi ambacho kimebobea mitandaoni na kwa miondoko ya kisasa ya kusakata densi.
Day ya birthday yangu na watu walinitumia gift sana, ilienda highest ilikuwa 296K peke, 96K.
Yeah, social media, you can use it like in very many ways. It's not only about dancing, being like you can do a lot of things in social media.
Kwa vijana wengi, kusoma tu imekuwa ni pambo la jamii kupata cheti, ila hali halisi ni kuwa maisha yanasalia kitendawili kigumu. Chrispine Otieno, Runinga ya Citizen.